Maji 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 maji. Mwagia kwa juu kabisa hapo maji. Bora kwenye dirisha inapowaka hapo. Wengine hayo. Hiyo leta ndoo. Wengine hayo. Maji maji maji. Maji hapo.
Hapa juu. Ngoja kwanza kidogo basi. Hapa pa juu hapo. Ngoja hapa juu hapo. Maji yaingie hapa pa juu.
Yaani yapite juu ya bati au yaingie tu hapa.
Ngoja.
Piga hapa hapa au hilo panga litoe toe hiyo nani hapa.
Ngoja. Oya.
Chanzo cha moto kinasadikiwa kimetokana na mshumaa.
Ndio.
Mtoto alikuwa anachezea mshumaa, aliwasha mshumaa na umeme ulikuwa umezima.
Ndio. Ndio.
Baada ya umeme kuzima, baadaye kuonekana umeme umerejea. Kurejea umeme ikatokea shoti. Sasa shoti ikasababisha nyumba kuungua. Kweli hakuna aliyeumia, ila kama unavyoona ni athari ya nyumba yote kuungua na rasilimali zimeungua zote ndani. Hakuna kilichokolewa hata kitu kimoja.
Baada ya kuonekana heka heka za watu kupiga kelele huku nyumba inaungua, moto umetokea jamini huku, kuoni pilika pilika wananchi ambao wako jirani hapa kupiga kelele shamra shamra kwa ajili ya kuokoa nyumba, lakini imeshindikana kuokoa nyumba kufuatana na mazingira, moto ulikuwa ni mkali. Gari ya zima moto kufika na yenyewe ikajitahidi serikali kufika hapa, lakini kiujumla hadi saa hizi watu wanazidi kuhangaika kwa hili tatizo. Hadi saa hizi kwa uokoaji, labda kwa wale ambao walikuwa wanaishi humu, hadi sasa hatujapata kwamba walikuwa watu wangapi ndani ya nyumba au walikuwa watu wangapi ndani ya eneo hili. Moto inaweza ikawa imefika hapa, lakini katika moto ulikuwa ni mkubwa sana kiwango cha kusema hii gari inawezekana ikawa na lita ndogo za kutokuweza kuzimisha moto, kwa sababu ulikuwa ni moto mkali sana. Kwa ndio maana hata wananchi wanaendelea kuchota maji, kuzima, kufanya nini, shamra za kusema kuokoa eneo. Lakini kwa hali ya macho yangu naona tu kabisa hili eneo limeshateketea kiwango kikubwa ambacho yani kitu ambacho kiwepo ndani mle hakuna kitu ambacho kinaweza kawa kimepona.
Mara baada ya kufika hapa tumekuta ndio moto unaanza, lakini chanzo cha moto ni mshumaa. Mara baada ya umeme kukatika, kuna vijana waliwasha mshumaa, lakini bahati mbaya ule mshumaa ulishika pazia, alafu ndio moto ukawa umeshika nyumba nzima. Lakini mara baada ya wakati moto ukiwa unaendelea kuwaka, umeme ulikuja ghafla. Sasa umeme kuchangia moto, ndio moto kama mkubwa zaidi na ndio chanzo kikubwa cha nyumba hii kuteketea. Kituo cha zimamoto na mahali moto ulipotokea pana umbali kidogo. Hivyo sasa wao wamejitahidi kufika, lakini jitihada za kuokoa nyumba hii imeshindikana kwa sababu wananchi wameshirikiana pamoja na hii zimamoto na serikali kwa ujumla, lakini bado shughuli hii imeshindikana kutokana na kwamba vitu vilivyo vingi vimeteketea ndani ya nyumba hii. Wito wangu kwa serikali ni kwamba ijitahidi kuongeza magari ya kuzima moto ili majanga kama haya yanapotokea, basi magari yanapokuwa mengi hata pia vile vile wanaweza kusaidia kuokoa vitu vingi katika nyumba mbalimbali zinazokuwa zinaungua.
Naitwa Godwin Kiando, jirani na Sele na kapo chini. Nimetokea kanisani, napita hapa nikasikia harufu kama bomu, bomu la machozi. Sasa naingia hapa nakuta moshi unatoka ndani, ikabidi niingie ndani niangalie kuna nini. Kuta moto umeshashika, nikawa nawatoa watoto na mama analia. Nilivyowatoa watoto wakatoka nje, nikakimbia polisi. Kufika polisi nikawaelekeza kupiga simu za fire hawapatikani, ikabidi watumie zile simu kubwa. Zile simu kubwa ndo wakapatikana. Walivyopatikana ndo nikawaelekeza, wakawa wanakuja hapa, ndo wakafika kwa muda mwafaka. Kwa wamejitahidi, wamewahi kufika, wakaanza kuzima.
Gari ya zimamoto kwa uwezo wake na moto, jinsi majanga tulionayo hapa, uwezo wa gari kuzima moto katika tunapopata majanga ya moto kwa maji haiwezekani kabisa, inakuwa tunazidiwa. Kwa kutokana na jitihada za wananchi na ushirikiano wa wananchi, wamefanya msaada mkubwa sana.
Rehema Somo. Mimi nilikuwa nimekaa chumbani na nimetoka kazini napiga hesabu kule chumbani.
Baadaye nikasikia kitu kimelia kizito juu ya bati. Kilivyolia nikawa namuita mtoto, binti ninaishi naye. Kuna nini huko? Mmepiga nini? Na anashtuka anasema mama, sijui ni nini, nilikuwa kuoga. Ile natoka nasema basi labda ni bunduki majambazi wamevamia. Natoka koridoni nakuta moshi umetanda sebuleni. Ndo nikawa nachukua tutoto tudogo tuwili kutusukumia nje. Nikajaribu kusema nichukue hata jaba la maji labda nimwagie, nikaona moshi unazidi kutanda. Kwa nikawa natoka na watoto nje, kutoka nje nakuta moto unaonekana hadi juu ya bati. Kwa ndo mwanzo wa moto nilivyouona hivyo hivyo, sijaona tatizo lingine kwamba umeanzia wapi. Maana mimi nilikuwa ndo nafika nimetoka kazini, sijakaa hata sebuleni. Mtoto alikuwa yuko kupika jikoni, baada akaenda kuoga. Kwa anavooga naye kilichotokea hajakijua. Ninavyomuuliza ndo ananijibu kwamba mama, sijui ni nini, na mimi nilikuwa kuoga. Sasa ndo nitoke niangalie kuna nini, nakuta moshi umetanda. Kwa muda huo ina maana umeme ulikuwa umekatika. Mimi mwenyewe nilikuwa natumia simu kumulikia chumbani. Sasa sijajua kama ndo ulikuwa umewaka hapo na kuleta hayo madhara yote. Walifika lakini hawakufika kwa wakati. So watu walijaribu kuwapigia, wamewapigia kabla ndo huo sebuleni. Baadaye ukawa umetanda vyumba vyote. Watu wakaanza kutoa msaada wa kubomoa madirisha ili upate hewa kulipuka. Sasa wanafika wakati tayari vimeshaungua kila kitu.
Naitwa Koplo Riziki Akani Ngajilo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Momba Tunduma. Sisi tulivyofika hapa tukakuta nyumba yote, vyumba vyote vimeshika moto na kuanza kuuzima. Chanzo cha moto kwa kweli hatujaweza kukibaini kwamba ni nini, ila wahusika wenyewe ndo wanajua kwamba chanzo cha moto nini, kwa sababu sisi tukifika eneo la tukio tunaanza kuuzima kwanza ule moto, baadaye ndo tunaanza kufanya uchunguzi.
Baada ya kufanikiwa sasa kutuliza moto uliokuwepo hapa na kuudhibiti, pengine sasa ni nini ambacho kinafata?
Kinachofuata sasa hivi ni kufanya tathmini, yani kufanya uchunguzi kwamba tujue kwamba ni hasara kiasi gani ambayo imeweza kupatikana hapa.
Mmekuwa na kampeni ya Ninacho na Ninajua Kukitumia, ikilenga kuhamasisha wananchi kufahamu kwanza matumizi ya vifaa vya kukabiliana na majanga ya moto, lakini pia na kuvimiliki. Pengine kwa matukio kama haya ingeweza kusaidia chochote?
Kwa tukio kama hili ingeweza kusaidia endapo moto ungekuwa katika ile hatua ya awali na kifaa cha kuzimia moto kipo na mtu anajua kukitumia, ingewezekana kuweza kudhibiti huo moto.
Kwa nafasi hii pengine ungezungumza nini kwa wakazi wa Tunduma, ukizingatia mji huu ni mji ambao una msongamano mkubwa wa makazi na kwa majanga kama haya ni rahisi sana kwa kuwa na athari kubwa zaidi. Pengine ungewaambia nini wakazi wa mji wa Tunduma sasa ili kuweza kukabiliana na majanga kama haya kwa kutumia kifaa cha zimamoto?
Kwanza kwa wakazi wa mji huu wa Tunduma, ningewaomba sana kwamba moto unapotokea, yani moto unapotokea muda ule ule ni kwamba waweze kutupigia simu sisi Jeshi la Zimamoto ili tuweze kufika mahali kwa wakati, kwa sababu changamoto ambayo inakuja kujitokeza ni kwamba moto unakuwa umetokea, watu wanaanza kushangaa. Baada ya moto ule kuwa mkubwa ndo wanatuletea taarifa kituo cha zimamoto.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.